Kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu. Nitakusanya mataifa yote nami nitawaleta chini katika bonde la Yehoshafau. Na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wangu Israel, ambao wamewatawanya kati ya mataifa na kuigawanya nchi yangu. Nao wamewapigia kura watu wangu na mtoto mwanaume wamemtoa ili kupata kahaba na mtoto mwanamke wamemuuza ili kupata divai wapate kunywa. Naam, na ninyi ni kitu gani kwangu enyi Tiro na Sidon na nchi zote za Filisti? Je, mtanirudishia malipo au mtanitenda neno lolote? Upesi na kwa haraka nitawarudishia malipo yenu juu ya vichwa vyenu vyenyewe. Kwa kuwa mmetwaa fedha yangu na dhahabu yangu, nanyi mmevichukua vitu vyangu vyema vipendezavyo, na kuviingiza katika hekalu zenu. Tena watoto wa Yuda na watoto wa Yerusalemu mmewauzia Wayunani mpate kuwahamisha mbali na mipaka yao. Tazameni nitawaamsha wapatoke mahali mlipowauza, nami nitawarudishia malipo yenu juu ya vichwa vyenu wenyewe. Na mimi nitawauza wana wenu na binti zenu na kuwatia katika mikono ya wana wa Yuda. Nao watawauzia watu wa Sheba, taifa lililo mbali kabisa. Kwa maana Bwana ndiye aliyesema neno hili. Tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita. Waamsheni mashujaa watu wa vita na wakaribie na wapande juu. Yafueni majembe yenu yawe panga, na miundu yenu iwe mikuki, aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Fanyeni haraka mje enyi mataifa yote wa pande zote. Jikusanyeni pamoja na huko watelemshe mashujaa wako wote, e Bwana. Mataifa na wajihimize wakapande juu katika bonde la Yehoshafau. Maana huko ndiko nitakakoketi nikiwahukumu mataifa yote yaliyo pande zote. Haya, utieni mundu maana mavuno yameiva. Njooni kanyageni kwa maana shinikizo limejaa. Mapipa nayo yanafurika. Kwani uovu wao ni mwingi sana. Makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno. Kwa maana siku ya Bwana ikaribu katika bonde la kukata maneno. Jua na mwezi vimetiwa giza na nyota zimeacha kuangaza. Naye Bwana ataunguruma toka Sayuni, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, na mbingu na nchi zitatetemeka. Lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake na ngome ya wana wa Israel. Hivyo ndivyo mtakavyojua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nikae Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Ndipo Yerusalemu utakapokuwa mtakatifu, wala wageni hawatapita tena ndani yake kamwe. Tena itakuwa siku ile ya kwamba milima itadondoza divai tamu, na vilima vitatiririka maziwa, na vijito vyote vya Yuda vitatoa maji tele. Na chemichemi itatokea katika nyumba ya Bwana na kulinywesha bonde la Shitimu. Misri itakuwa ukiwa na Edom itakuwa jangwa tupu. Kwa sababu ya dhuluma waliwatenda wana wa Yuda. Kwa sababu wamemwaga damu isiyo na hatia katika nchi yao. Bali Yuda atadumu milele na Yerusalemu tangu kizazi hata kizazi. Nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye akaaye Sayuni,